Wazazi tuambie watoto yetu ya kwamba ni lazima tuheshimu ofisi ya rais. Juzi tulipokuwa na deputy majority leader Bwana Owen Baya kule Kilifi, tukiusher in new year, nilirepeat na yeye pia akaniunga mkono ya kwamba ni lazima tufundishe watoto wetu kuwa watoto wa hekima, wasitumie mtandao vibaya. Nchi zingine mambo ya social media imepigwa marufuku, haiko kabisa. Nchi zingine hazina hii nafasi, mnasema we have a constitutional right. Your constitutional right, your basic human rights and your overall human rights is not the key to tamper on other people's rights. Tuheshimu ofisi ya rais na nchi yetu itakuwa pamoja. Na pia viongozi, mimi nataka muwe candidly clear, vile sisi tulivyokuwa tunaongea wakati wetu tulipokuwa na serikali yetu ya KANU siku hizo za zamani. Mtu akileta kichwa, mwambie wewe nyamaza, wewe ni mtu mmoja, huwezi kufanya watu wengine wapate shida. Wakati Rigathi alipokuwa deputy president, alikuwa anatuambia siasa tungojee wakati wa siasa, na anaapili kwa wanasiasa mnyamaze. Wengine anatuita majina, anasema ni lazima siasa imekwisha, tuunge serikali mkono na tuendelee mbele. Alipofanya makosa kutaka kuwa mkubwa sana kuliko wenzake na mkamtoa nje, sasa yeye ndio kiongozi wa incitements. Your Excellency, even the abductions, sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies. Let's not do that to incite and to inflame the country. Matata ikitokea, this country will not be the same again. Wacha wananchi wafanye biashara yao. Our huge investment is in our informal sector. Muache wale watu ambao wanauza nyanya, wanafanya biashara zao, msiwatatise na siasa ambayo sio ya maana.